Yetu mimi naitwa Hussein Omari Mbinde, ni mkazi wa Kipule. Kutokana na mgawanyiko wa vijiji kuitwa Mkonganaya na Kipule, mimi niko upande wa Kipule. Lakini niseme tu kwamba hakuna kitu ambacho miongoni mwa wazee waliofurahi na kupendezwa kwa kuletewa TV kama tulivyokuwa tumeomba, na tunasema kwamba tunashukuru. Kijiwe chenyewe cha kahawa kimeletwa na mbunge, tumeletwa na mbunge Viti Mitambo. Leo amekuja mbunge mwingine kuja kuboresha hiki kitu, tumeshukuru na tumefurahi sana. Na tunavyokuwepo hapa, mawazo yetu na mazungumzo yetu yote ni ya kuzungumzia maendeleo ya Chama cha Mapinduzi na maendeleo ya viongozi wetu na jinsi gani walivyokuwa makini kwa kuangalia na kujali mambo ya wananchi wanaowaongoza. Kwa kweli hilo lenyewe tumefurahi sana. Alafu hiki kijiwe kipo katikati hapa, kilipo kipo mpakani ya Mkonganage na Kipule. Wazee hakuna wenye minong'ono ya kusengenyana, kufanyia kusema kwamba Kipule ana faida sana wako, hamna. Sisi sote tuko pamoja na tunashirikiana vizuri bila wasiwasi yoyote. Tunamtakia maisha mazuri mbunge wetu, aendelee kuboresha kijiwe chetu ili na sisi wazee tupate sehemu ya kujipumzisha wakati wa jioni baada ya kazi ngumu. Lakini si vyetu kuendelea kubadilishana mawazo ya Chama cha Mapinduzi, jinsi gani kituendesha au jinsi kinavyotuendesha na tunavyokipenda, jinsi kinavyoboreshwa na viongozi wetu.
Mimi naitwa Saidi Bunadala Libungi, mwenyekiti wa Kawa. Kwa hayo tu pale nitaki kuongeza kitu fulani kama vibati tutabanana banane, kikae TB haiwezi kukaa kwenye moshi. Langu mimi chemini nasema hilo, asanteni. TB kutusaidia kuzungumzana wakati, manake watoto ama vijana ama sisi wazee tunakwenda kuona TB usiku usiku, tunaacha kao yetu kabla kumaliza hiyo. Wakibaki pale TB ipo, mipango ipo, mipira ipo, itakuwa mzuri, itatusaidia kwa hilo kuliko vijana ama wazee kutoka kwenda nyinyi baba hivi na hivi. Sasa imekuwa mzuri, mbunge amefanya hivi la muhimu hili tulilitaka hili, nami nani kwa barakati, mipango yenyewe ni hiyo, itatusaidia kwa hiyo.
Tiki ya kuwa wewe utatufaa Liwale, utatufaa vizuri tu. Hivyo basi, napenda nikushauri niungane nao hawa wazee waliokutwisha hao hapa, uzingatie hivyo. Sisi kutani kutapatapa kule mara hapa mara hapa kukulaga nyoine kulaga twenda tukibwani kindimba ng'ondo wanokulaka je mwe twatu tuwena mwe.
Nilichokuja kufanya leo ni kuanza kuwashukuru kwa kuniunga mkono na kuendelea kuniamini. Jambo la pili lilokuja ni kutimiza ahadi. Nilikuwa maagizo yenu au maelezo yenu, mwenyekiti alinikuwa akinikumbusha mara kwa mara, bwana, pale Kipule kuna wazee wako pale, wao shughuli zao kikubwa jioni wakikaa, wakimaliza kutoka mashambani huko na nini, kukimbizana na tembo, wakirudi jioni wanapata burudani. Lakini pale burudani yao haiwezi kukamilika kama watapata ka TV siku moja moja, wakiwa wanaweza kukuona huko ukizungumza au hata kupata tu taarifa mbalimbali za dunia. Kwa wazee wakipata TV watakuwa wameridhika sana. Na mimi nikawa nimeweka kichwani, nikasema nikamuomba Mwenyezi Mungu aniwezeshe siku moja nije nitimize ahadi hii. Na leo hapa, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameridhia ahadi hii nimekuja kutekeleza, ndio nimekuja kukabidhi hii TV kwenu. TV hii ina king'amuzi cha Star Time tayari imefungwa kabisa, na hapa kilipo kina kibando cha mwezi mmoja, yaani huu mwezi mzima kinatumika bure. Kikifungwa tu kimefanya usajili. Lakini nimekuja kwenu, mtoto wenu, muendelee kuniombea dua. Tumeanza kidogo hii TV kadogo kama hiyo, lakini wakati mwingine ningeweza kupata kubwa zaidi, lakini tunaenda mdogo mdogo. Hii TV pamoja na dishi lake hili kwa ujumla wake ni 250,000 ndio gharama yake. Mimi jambo hili la kunituma tu peke yake Inaonyesha kwamba mna imani na mimi. Kwa jambo hili nawashukuruni sana. Na mimi na mheshimiwa diwani wangu tunashirikiana vizuri sana. Tunashirikiana vizuri sana.
Shukuru sana na hilo.
Kwa hiyo wazee, na tuendelee kutuombea dua kwamba mshikamano wetu usikurupuke. Na washukuruni sana. Hichi nilichokitoa kidogo kwa ajili ya uwezo wa Mwenyezi Mungu alioniwezesha, lakini tunaweza tukafanya makubwa zaidi kwa mashirikiano yetu.
Inshallah.
Kijiji hiki ni chetu, Mkonganage na Kipule ni ya kwetu, na nyi wazee ndio tunaowategemea. So mji huu bila wazee, vijana wale kule hawawezi. Wale ili waweze kufanya mambo ya kwanza, ninyi ndio mnaijua Mkonganage kuliko hata wale. Ilitoka wapi? Wale pale kwambia kwamba wale pale wanaweza kukwambia Liwale bwana, Liwale hamna chochote bwana, hatujaendelea. Lakini nyinyi mkiambiwa maendeleo ya Liwale, mnajua Liwale ilikuwa wapi. Liwale.